Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Pastor Rich Planet Media na mfuatiliaji wa vipindi ambavyo vinaendeshwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Festo Kihegulo. Ni siku nyingine tena ya baraka ambayo tumepata nafasi ya kutembelewa hapa kanisani na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Festo Kihegulo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ni baraka sana leo kutembelewa na wewe hapa kanisani na tunapata nafasi pia ya kufahamu machache kutokea kwako, kuanzia namna ambavyo umeanza huduma yako hapa Songea na maono yako na historia yako kwa ufupi pengine ambayo toka umeanza mpaka hivi leo ambavyo umepata nafasi ya kuhudhuria katika ibada hii. Kwanza tukianza, unajisikiaje kuwepo katika ibada hii ya leo ikiwa ni katika semina ya siku tatu za uamsho hapa Songea mjini hapa kanisani?
Najisikia vizuri sana na ni neema na ni baraka za ajabu kwa sababu watu wamepata nafasi ya kumjua Mungu na wamempokea Kristo, wamepata matendo makuu na ya ajabu, wameponywa nafsi zao. Kwa hiyo ni neema ya ajabu sana.
Ilikuwaje mara kwanza kufikiria kufika hapa kanisani?
Mara ya kwanza kufikiria kufika hapa kanisani ilikuwa ni Mungu mwenyewe alipanga mimi pamoja na Pastor Rich baba tukutane, na tulikutana katika harakati za huduma, na yeye kama baba, kama Pastor Rich amekuwa akinitia nguvu sana katika huduma ambayo naifanya, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo huenda tunakutana nazo, lakini hatupati nafasi ya kurudi nyuma, tunasonga mbele kila siku. Kwa hiyo hiki ndicho pekee ambacho kinaendelea kutuunganisha kumtangaza Kristo na kuwahubiria watu wapate kumjua Kristo.
Amen. Tukianza kufahamu machache kutokea kwako, umezungumza kwamba mmekutana na baba mara kwanza kwenye harakati za Injili. Tunatamani tufahamu wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unamtumikia Mungu kwenye labda huduma ipi au yani machache ambayo yanahusiana na utumishi wako.
Amen. Mimi tangu nipo chuo nilikuwa nimesikia wito na nilipokea wito kutoka kwa Mungu, na Mungu aliniita kwa njia ya ndoto, akanionyesha watu wengi sana mbele yangu na akaniambia kwamba utawachunga hawa watu. Na nilipomaliza chuo moja kwa moja nikaanza kazi ya kumtumikia Mungu, na niliporudi nikaanza kuwa mtumishi wa kujitegemea ambaye nilikuwa nahubiri makanisa mbalimbali, na baadaye ndipo ambapo nikaenda kufungua kanisa la KKKT mtaa wa Ndilimaitembo, ilikuwa ni mwaka 2021. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikitumika makanisa mbalimbali, nikihubiri huku na kule, nikiendelea kutimiza kile Mungu alichonionyesha na kuniambia. Na mpaka sasa niko tangu mwaka 2021 nilipoanza huduma hii au kanisa hili la KKKT pale mtaa wa Ndilimaitembo, mpaka sasa bado ninaendelea. Kwa hiyo hii ni historia fupi ya utumishi wangu.
Amen. Tunatamani tufahamu pengine harakati za kulitumikia lile kusudi ambalo Mungu amekupa. Umesema Mungu alikuita kwa njia ya ndoto. Pengine mpaka sasa toka umeanza mpaka sasa tathmini ikoje na mwenendo wa kazi ile ya Injili ambayo unaifanya pale KKKT Ndilimaitembo pale?
Amina. Siku zote Mungu anapokuambia ya kwamba utakwenda kuwa tajiri, hakuonesha kwamba utapitia njia gani, lakini mbele yako utakuwa tajiri. Na hata mimi Mungu alinionyesha ya kwamba utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini katikati ili ufikie utumishi wa Mungu si rahisi. Na ndio maana anasema wito, injili au wokovu ni gharama. Kwa hiyo Mungu alinionyesha kwamba nitafikia viwango fulani, lakini katikati kuna changamoto nyingi sana ambazo natakiwa nikabiliane nazo ili nifike kule ambako Mungu amenitia. Na watu wengi wanafikiria kwamba wokovu ni lelembama, ni gharama, ni kujitoa, ni kujikana. Ili ufike kule ng'ambo ni lazima ukubali mambo fulani kuyavuka. Hauwezi ukafika kule ng'ambo bila kukubaliana na hizi changamoto ndogo ndogo ambazo nakutana nazo. Kwa hiyo hata mimi pia tangu nimepokea wito nilipokuwa chuo na mpaka sasa nimepitia changamoto nyingi, lakini bado naendelea na naona kabisa ya kwamba ninakaribia kule ambako Mungu ameniitia. Amina, amina.
Amen. Mtazamaji, tukimzungumzia mwinjilisti Festo Kihegulo, mimi binafsi nimepata nafasi ya kufahamu movement zake za Injili kupitia mtandao wa Instagram miaka kama miwili nyuma iliyopita. Mtumishi wa Mungu, pengine naweza tukasema katikati ya watumishi wa Mungu hapa Songea mjini na mkoa wa Ruvuma ambao umeamua kujikita sana kwenye harakati zako za Injili kwa njia ya mitandao. Pengine paka toka umeanza kwa njia ya mitandao, impact yake ikoje mpaka sasa?
Amina. Kwa njia ya mtandao kwa